Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunataka tuje tusome passage moja hivi, alafu tujaribu kuiangalia kuona inasema nini au ina maana gani eh? Kwa hiyo leo tunaenda kuisoma Mathayo 25 mstari wa 34 mpaka ngapi, Rebecca?
40.
Mpaka 40.
Mm.
Basi nitaanza kusoma haraka haraka. Inasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumba ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Mstari wa 40. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Okay?
Amen. Amen.
Mm-hmm.
Amen.
Hebu anza kuchambua chambua sasa hapo.
Yeah, hii Hii passage unajua ina mambo mengi, lakini kikubwa ni kwamba hii tunajua ni wakati Yesu alikuwa anaelezea hiyo siku ya mwisho, siku ya hukumu itakavyokuwa. Hii ni mwisho mwisho mwisho, yani wakati wa hukumu ambapo Yesu sasa anatenganisha ngano na pumba.
Mm.
Wao anasema wale ambao ni wazuri watawekwa upande wa kulia, alafu sasa yeye ndio mfalme wa wafalme sasa anawabariki wale, lakini katika baraka yao ndio anawaelezea kwamba nyinyi, Bwana, mimi nilikuwa na njaa, mlinipa chakula, mlifanya hivi, mlifanya hivi.
Mm.
Alafu wale wanakuja wanashangaa, ulifanya lini Bwana, mbona tukukuona? Ndio anawaambia kwamba
Mm.
mlipowafanyia wa wadogo, mmenifanyia mimi. Kwa hiyo kwani tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba katika haya maisha tusitegemee kwamba tunapofanya kitu tunamfanyia huyo mtu. Mimi ninavyoona kwanza tunamfanyia Mungu.
Mm.
Na hawa wadogo, mimi nikiangalia hapa hapa vitu Yesu alivyovisema vingi tunavifanya, lakini kutokana na interview tulizozifanya mbili za mchungaji Mkude na mchungaji Albert, unajua nimeona Joy tunachomisi ni hiki cha mwisho cha kuwatembelea wafungwa. Wewe unaonaje?
Mm. Yeah. Nafikiri hicho cha kuwatembelea wafungwa tunaweza tukasema wako wachache labda ambao wanafanya, lakini nafikiri kutokana na walivyoongea wao wenyewe ambao ndio walikuwa huko, hawakuwaona labda watu wengi, yeah?
Mm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Na mara nyingine najua kwamba inaweza ndio ikawa ile tu mtu kutokujua au mtu kufikiria kwamba mtu wale wako kule already gerezani, unakwendaje, unafanyaje, unaona?
Mm. Mm.
Lakini kumbe kunaonekana hapa kutokana na hii passage kuna umuhimu wa kwenda kule. Na kwa kusema ukweli, mimi imenishangaza kidogo kwamba hapa ni yeye anasema wale waliokuwa wamefungwa.
Yeah.
Unajua mentality yetu sisi wanadamu mara nyingi tunapenda kujudge kwamba walioko gerezani wote walikosea au wote wafanya nini.
Mm.
Na kweli kukosea, mara nyingine mimi naweza nikasema kila mtu anakosea, na hata kama mtu alikuwa amekosea kweli, lakini huwezi kujua baada ya hapo yeye na Mungu wake wamekutana vipi, wameongea vipi, umeona? Kwa hiyo as a result Mungu anamchukulia yule aliyeko gerezani kwamba ni yeye, umeona?
Mm.
Kwa hiyo maybe mm,
Alafu sio hivyo tu Joy, hiyo sasa mimi nimegundua kingine kwamba hiyo mentality kweli wote tunayo, hata mimi nilikuwa nayo ya kwamba wale wamekosa, lakini Yesu si ndio amekuja kwa waliokosa
mm, yeah,
na kwa Mungu hakuna dhambi iliyo ndogo wala kubwa. Ingekuwa makosa nayofanya mimi natakiwa kwenda jela, ningekuwa na mimi niko jela, lakini kuna vikosa ambavyo society inaona sio makosa.
mm,
Kwa mfano ndio maana tunasema hata kule Tanzania unaweza ukaona mtu maskini anaiba kuku anafungwa, na kuna watu wako maofisi makubwa wanaiba mamilioni hawafungwi.
mm,
Lakini yule eti anayeiba mamilioni anamwangalia yule aliyeiba kuku kafungwa, anamuona mkosaji, yeye anajiona righteous.
Mm.
Unaona self righteousness tulionayo.
Yeah.
Yeah.
Hiyo hiyo sasa ndio naambiwa hukumu ya mwanadamu na hukumu ya Mungu ni vitu viwili tofauti.
Mm. Tofauti.
Umeona? Na ndio maana mara ingine unaweza ukakuta ndio ile ukakaa ukasema, ah, wale yule amefungwa kifungo cha maisha au yule amefungwa amehukumiwa kunyongwa, aliua, alifanya nini?
Mm, mm, mm,
We don't know. Unaona?
mhm, mm, mm,
Ni kweli. Mungu atusaidie. Kwanza asaidie sana watu wake na hiyo self righteousness. Unajua, ndio maana kuna sehemu nyingine kwenye Biblia pale panaposema, hebu angalia, usiangalie kibanzi kilichopo kwenye jicho la mwenzio, angalia boriti lililoko kwenye jicho lako.
mhm. Yes. Mhm.
Umeona eh? Kwa hiyo kikubwa, hebu tufike sehemu tuanze kuwatanguliza wengine.
Mhm.
Nafikiri katika hii passage tuliyosoma ni kuwa na compassion na watu, kuwaonea huruma watu, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho mimi nilikisikia tulivyokuwa tunafanya zile interview zilizopita, especially kwa mchungaji Albert, yeye aliongea sana openly kusema hivi, hakuna kabisa, hawaleti hata neno, na hata wakija, yani kwa hawa ambao wanakwenda, hata wakija wanaenda kama na neno la kukatisha tamaa, rather la kumpa mtu moyo.
Tamaa. Mm,
Umeelewa?
mm.
Kwa hiyo mimi nimejifunza Rebeka kwamba unajua jela tunaweza tukasema kwamba ni jela hiyo, kama ni hizo jela ambazo tunaziona kwa macho kwamba jail, mtu amefungwa kabisa kwamba kifungo cha maisha, kifungo cha nini, lakini kumbe hata wale walioko kule wanahitaji neno la faraja. Mtu ukafika ukamwambia endelea kujipa moyo bwana, Mungu anaweza.
Kabisa.
Msomee mstari unaosema kwa Mungu yote yanawezekana, kwa sababu unapoamini ndipo kitu kinatokea.
Yeah. Yoyote yanawezekana.
Umeona eh?
Mm, mm,
Haya, kuna hiyo moja, lakini zipo gereza zingine ambazo tunatembea, watu wanatembea, unaona mtu anatembea freely, lakini uko gerezani. Lakini yule naye anaweza akawa anahitaji tu nini, neno la faraja na yeye au la kumpa moyo eh?
mhm,
Lakini mara nyingine ndo nakuta mtu anatembea na matatizo, kwa sababu unajua tu yule ana matatizo, unasema amejiletea matatizo, amejisababishia matatizo,
mm. Sio amejiletea, Mungu amemchapa. Na ukiwa unajua historia yake sasa, we ukiwa unajua, yes, sisi wanadamu, ukishajua tu historia yake, alikuwa hivi, alikuwa hivi, na sasa hivi yuko hivi, sijui anaumwa hivi, vyote Yesu Ehe, anaumwa hiyo njaa.
au Mungu exactly, unasema Mungu Mungu anadili naye.
Maana vyote hivyo nimeviona ni vitu ambavyo wanadamu tunaona ni adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa mfano kuwa kuwa na njaa ni mtu labda umefukuzwa kazi sasa hivi una shida, una mahali pa nani, unaumwa, ni mgonjwa, ni uko hivyo kifungoni.
Mm,
Ndio hivyo ulivyosema kifungo kinaweza kuwa cha physical au kikawa spiritual, chochote kinaweza kuwa mtu anaanza kukujaji kwamba yule unakumbuka, afu awe amekufanyia kitu sasa.
mm,
We umeona Mungu kampiga alinifanyia mimi hivi sijui nini, lakini kumbe Mungu anawajali hata hao walioko katika vifungo mbalimbali na anawapenda.
mm, exactly, yeah, na anawapenda. Mm, anawapenda kwa sababu
Sababu neno la Mungu mimi nasema hivi tuna endelea.
nilitaka kusema tu neno linasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Mm.
Ehe. Na hata ule mstari mimi nasema sasa hivi nilichojifunza, ukiangalia Biblia, wale watu wote Mungu aliwapenda, kina Ibrahimu, kina Musa, walikuwa na moyo, aliwaita hawa rafiki zangu, walikuwa na moyo wa Mungu.
Mm.
Moyo wa Mungu ni upi? Yohana 3:16 inayosema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mwaminie asipotee. Ukiwa na moyo huo wa kwamba huyu bwana hata kama ni hivi, lakini Mungu apendi awe katika hii, Mungu apendi apotee. Kwa hiyo tutakuwa tunaifanya kazi yake badala ya kuwajaji watu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kweli, kwa hiyo kama hivi ambavyo tumeona kwamba kwa wale ambao wako kwenye physical prison au waliofungwa kabisa, wedha waliua, kwa sababu mazingira ambayo mtu kama hata kwa huyu wa mwisho ambaye tumemsikia Albert, kwa jinsi alivyoua, kwa kusema ukweli, na believe watu wengi wangetokewa na the same situation wangeweza kuua vile vile, unaona.
Mm. Umeona? Mm.
Lakini kwa sababu ni kweli aliua na akakiri. Nilichompenda alisema sikutaka kupoteza muda kusema sijui ushahidi sijui kitu, nilikuwa nakubali. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba hata ukijikuta uko kwenye prison ambayo unaweza kuwa kwenye prison ambayo ni spiritual prison, yani labda kwenye prison ya vitu vingine ambavyo vimekufunga Na huwezi kujitoa na hujui kujitoa. Ukisha realize ni kukubali kwamba yes, labda niko hapa au labda nimeingia kwenye hii prison. Kwa kusema kweli, Rebecca, ile point uliyosema kwamba labda mtu anasema kwamba labda amepigwa na Mungu, inaweza kuwa sio, lakini mara nyingine inaweza ikawa ni kweli sisi wenyewe tumejiingiza kwenye prison bila kujua mara nyingine, au mara nyingine ndio hiyo kwa kuwa tricked na shetani ya, au mara nyingine kwa sababu ya maisha au kitu kimetokea. Kila mtu ana historia yake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kweli umejiingiza kwenye prison ambayo na umerealize kwamba kwa sababu nilifanya hivi sasa imenikuta hivi. What do you do? You just run to God, kwa sababu tumejua ambaye anasaidia ni Mungu, ambaye anaweza kumtoa mtu kwenye prison yoyote ile, physical au spiritual, ni Mungu. Umeona? Kwa hiyo ni kumgeukia Mungu. Na sasa yule ambaye Biblia inasemaga hivi, anayejidhania kwamba amesimama, angalia asianguke.
Angalia usianguke.
Lakini basi yule ambaye anaona kwamba yeye yuko perfect au yule ambaye anaona kwamba bado nina nguvu za kuweza kumsaidia mwingine, hebu tusaidiane, tupeane moyo, Tuinuane, tujengane, badala ya kukaa na kusema okay, huyu ndio basi tena, huyu ndio imetoka.
Saidiana. Yani ku write off people. Yeah, yani kitu nilichojifunza tusi write off people kwa sababu hawa ni watu wa Mungu.
Exactly. Wanasema tusiwakatie watu tamaa.
Ehe, alafu vile vile tunajua kwamba Mungu wanasemaga hivi, kuna ule msemo na upenda mpaka Mungu aseme it's over then it's over. Kama Mungu bado hajamwamtikia mtu kwamba it's over, there is hope. Na upendaga mstari mwingine kwenye nini, Methali unasema ili mradi nani mti umekatwa umeacha ile nani utachepuka.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote tusimkatie tamaa.
Utachepuka.
Sisi kazi yetu ni kuwasaidia wengine, kuwatia moyo, na kama neno linavyosema kuna reward. Hebu fikiria hiyo siku ya mwisho Mungu akwambie kwamba njoo mwanangu, wewe umebarikiwa sana kwa sababu ulifanya hivi vile vile.
Mm. Mpendwa.
Nadhani itakuwa ni siku ya furaha sana kwa wale ambao wataisikia hiyo ripoti.
Yeah. Kwa hiyo na kwa kusema hivyo, kwa aliyesikia hiyo sehemu tuliyosoma, ya kwa kweli tusichoke tena. Kuna huo mstari kabisa, ni neno la Mungu nataka kusema, lakini ni mstari ambao unasema tena, tusichoke kuyatenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo.
Yes. Moyo.
Okay? Kwa hiyo hayo ya juu yote ambayo tumeyasoma kuanzia mstari wa 34 ni kweli watu wanafanya na wengine wanafanya tu kama kawaida. Umeona? Ukitaka kujua kwamba
Without expectation.
kwamba ni tulikuwa tunataka kula, mgeni ameingia, karibu karibu, umeona? Lakini it's very good. Mimi sasa hivi naanza kujifunza kwamba kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, hebu tukifanye intentionally. Yaani upange kabisa kwamba I'm planning kukaribisha wageni, na tusiwe na ile ya kusema nakaribisha wageni ambao wako kwenye klasi yangu, kwa sababu Rebecca ni besti wangu.
Yes.
Yes, nitakukaribisha hata wewe. Najua kuna pasenti ambayo Mungu atanibarikia pia kusema oh, labda umejitoa hapo ufanye, lakini nimefanya kwa sababu ya Rebecca. Kwa hiyo naweza nikakuta thawabu nimeshaipata hapa hapa kwa sababu unakuja na tutacheka, tutafanya nini. Lakini nafikiri tufike sehemu tuanze kuangalia wale ambao ya wanaonekana kwamba bado wanahitaji msaada, umeona?
Hawana msaada.
Na ndio maana Biblia imewataja na Biblia inawajua. Wapo watu ambao wanahitaji msaada kabisa, umeona? Kwa hiyo ukikuta, mimi nasemaga hivi, ni kweli hauwezi kutaka kusema usaidie the whole world, kwa sababu anaweza kusaidia the whole world is only God. Lakini angalia pale pale ambapo Mungu amekuweka karibu, angalia mazingira yako. Ukiona hapa kuna mtu ambaye yuko less privileged na wewe unaweza ukamsaidia kitu. Na mara nyingine unajua tunafikiria kusaidia lazima iwe hela. Sio lazima hela. Unaweza ukamsaidia mtu kwa kumwambia it is well. Mtu ameamka unamwona yuko miserable, unamwambia kuna jirani yangu mimi ni mzungu, kuna siku ambazo anaamkaga mimi nashindwaga kumuelewa kama sijajua kama ana matatizo ya akili sometimes au vipi eh?
Ni, ni depression.
Lakini anaweza akaamka akapita akaanza tu kukwambia oh, yani akakuuliza vitu ambavyo humuelewi. Wewe ukusikia hivi? Namwambia mimi sikusikia. Oh, it's just my head. Hivyo mimi namwambia don't worry about it.
As long as it's not in your house, as long as it doesn't bother you, take it easy. Oh, okay. Umeona? Oh yeah, that's good. Ngoja tu nirudi ndani. Kwa hiyo mara nyingine unaweza kukuta mtu hayuko vizuri, lakini ile kumpa tu moyo na kumwambia nini, umemsaidia. Kwa hiyo ebu cha kwanza nafikiri tupeane moyo, hata kama mtu ambaye unaweza ukawa leo unaangalia life yako unaona kwamba no, this is not what I was expecting to be or to see.
Mm. Mm.
Ne? Usikate tamaa. Na tatizo tunaanzaga kukata tamaa, yani tunatishwaga na mambo ya duniani, lakini mimi nasema kikubwa sasa hivi kila mmoja akiamua, mimi niko na Mungu wangu vizuri, ya duniani akiwa haendi vizuri, yeye atashughulikia tu, ni kumwachia yeye. Lakini sisi kama wanadamu, unachokiona kilicho karibu na wewe, tuangalie mazingira na tuweze kufanya kama hapo Mathayo 25 mstari wa 34 mpaka 40 ulivyosema, na Mungu atatubariki.
Amen, amen. Sawa kabisa, basi si ngoja tuishie hapo kwa leo. Kama Joy alivyosema, tuwe encouraged watu wote kuangalia wengine wa karibu na wa mbali. Tuanze Yerusalemu, tuende zetu Judea, tuende zetu ulimwenguni kote, na Mungu atatubariki.
Mm. Samaria,
Nimesema nini? Samaria?
Samaria mpaka misho ya nchi.
Maana hata misho ya nchi. Ngoja nianze tena: Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka misho ya nchi. Basi naomba msiache ku subscribe, kushare, kulike na kucomment. Mungu awabariki sana, tutaonana tena wakati mwingine.
Amen.
Amen, amen.